16h39, manake 17h, 17h ndio tunatokaka. Unajua vile inakuwa 16h39. Mniambie nihubiri miniti yapata gani? Hapana, wewe tuna kontrole muda yetu. Amen. Hamjambo kanisa. Kwa mgeni uliyeingia hapa, karibu na Bwana akubariki. Anasimama mbele yako anaitwa Apôtre Jacques Mihigo. Basi tunakuwa na mada yetu pale kubao ambayo inasema aliyetuwezesha sisi kuwa watumishi katika Agano Jipya. Leso inasema nini? Kujua maandiko pasipo kuwa na Roho Mtakatifu. Na teme nasema kuongozwa na Roho.
Amen.
Amen. Tunasoma haraka tukomboe muda. 2 Corinthiens chapitre 3 verset 6.
Ambaye alituwezesha sisi kwa watumishi wa Agano Jipya, si kwa andiko, lakini kwa Roho, kwa sababu andiko linaua, lakini Roho anapatiza uzima.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Amen.
Amen.
Mapya tena jioni Kristo tunaomba. Amen. Kitabu cha Wakorinto wa pili kiliandikwa na Mtume Paulo. Aliandika barua ya kitabu ya Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili ni Paulo. Lengo lake zaidi ilikuwa ni kutafuta kuimarisha kanisa, namna jinsi ya kumtumikia Mungu, na pia kuwaonya Wakristo ambao walikuwa Korinto wasiambatane na mafundisho ya mitume ya uongo ambao walikuwa lisha vamia Korinto. Na kuvamia Korinto walikuja na mafundisho mageni kwa kupinga hoja za Paulo na kukataa mafundisho ya msingi. Ndiyo maana unaposoma Wakorinto pia wa pili sura 11 mstari wa 13 anasema, maana hawa ni mitume ya uongo wenye kuzifanya kazi za Mungu kwa hila, wakijigeuza wenyewe kuwa kama mitume ya Kristo. Na wala si ajabu, kwa sababu shetani mwenyewe hujigeuza kuwa malaika ya nuru. Si neno kubwa kama watumishi wake vile vile wakijigeuza kuwa watumishi wa haki, lakini mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Yaani utaelewa kwamba lengo la Paulo kuandikia Wakorinto ilikuwa ni kwa sababu ya kuwarekebisha wasiendelee kusikiliza walimu ambao walikuya na mafundisho kinyume na mafundisho ambayo alikuwa alishaweka msingi katika Korinto. Kuna maandiko ifuatayo katika kitabu, katika sura 4:15 anawaambia, ijapokuwa mna walimu 10,000. Soma pale mpendwa.
Wakorinto wa kwanza 4:15.
Ndio.
Kwa sababu hata mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamuna baba wengi.
Ndio. Hamuna wa baba wengi.
Kwa sababu katika Kristo Yesu niliwazaa nyinyi kwa habari njema.
Kwa maana katika Kristo Yesu mimi Paulo niliwazaa ninyi katika habari njema. Nini Paulo ilikuwa lengo lake katika mafundisho haya kuwaandikia Wakorinto hivi? Ni kwa sababu Wayahudi wengine walitoka Palestine na wengine Wayahudi ambao walikuwa katika Asia walishambuliana na mafundisho Korinto kwa ajili ya kupotosha imani ya Kristo. Kama Paulo aliandika kwa lengo la kukengeusa Wakristo wasichukuliwe na mafundisho ya kuwapotosha katika msingi wa imani.
Amen.
Na Paulo alipenda zaidi aonyeshe Wakristo wa Korinto utofauti wa msingi wa mafundisho ya Kikristo na utofauti ya mafundisho ya uongo. 4:2, twende haraka haraka wa Korinto.
4:2 Wakorinto wa pili.
Twende.
Lakini tunakataa maneno ya hali iliyofichwa, wala tutembei katika hila,
Ndiyo. Anawaambia na hatutembee katika hila,
wala kuchanganya neno la Mungu na uongo.
Na hatuhubiri injili kuichanganya injili na nini?
Uongo.
Kumbi kuna wengine wanahubiri injili, baada ya kuihubiri wanaichanganya na nini sasa?
Na uongo.
Na uongo, kwa njia tu ya maandiko, lakini wanaichanganya kwa njia ya uongo na wanapitia maandiko yale yale.
Amena.
Twende.
Lakini kwa kuonyesha wazi maneno ya kweli,
Lakini tuko hapa kwa sababu ya kuonyesha wazi maneno ya Mungu kwa njia ya kweli.
tukijionyesha kuwa na haki kwa dhamiri ya watu mbele ya Mungu.
Na wakati tunahubiri pia, Paulo anasema tunajionyesha wazi mbele ya watu ya kuwa hatuna hitilafu ndani ya imani. Kwa njia ya kuihubiri tunaihubiri na utakaso. Na kama kuna mashtaki ambaye angelishtaki kwa ajili ya kusema hivi kwa Paulo, angelisimama. Lakini dhamiri ya mtu inakuwa inamshuhudia na gisi anasimama mbele ya Mungu. Anasema wala hatutembee katika hila wala kuchanganya neno la Mungu na nini?
Na uongo.
Na uongo, lakini kuonyesha wazi neno la Mungu, na sisi wenyewe tunajionyesha ya kuwa sisi tulichaguliwa na Mungu.
Amen.
Twende.
Lakini kama ikiwa habari njema yetu imefichwa,
Lakini kama mara nyingi tunahubiri, wengine wanatusikiliza, lakini ile injili wakati wanaisikiliza inafichwa kupitia akili zao,
imefichwa kwa wanaopotea,
inafichwa kwa wale, kwa sababu wao ni wapotevu.
ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha mafikiri yao wasioamini,
Sasa ndani yao Mungu wa dunia ndio shetani alishaka ikala mu mioyo yao, akapofusha akili zao na akaribisha dhamiri yao
Kabisa. Kabisa.
ili wasioamini, ili nuru ya habari njema utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu isiwaangazie, ili nuru ya habari njema ya utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu isiwaangazie.
ili wasiamini, ili nini? Aliye Kumbe sura ya Mungu ni nani?
Kristo.
Shetani anawafanya vile ili sura ya Kristo isiwaangazie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunasema hivi, aliyetuwezesha sisi kuwa watumishi katika agano jipya. Yaani kuko watumishi katika agano la kale na kuko watumishi katika agano jipya. Sisi ni watumishi ambao tumepata imani katika agano jipya.
Amena.
Kuanza wakina Petro kuporomoka mpaka wakina Apolo, wale wote ni watu ambao walipata utumishi kupitia agano nini? Agano jipya.
Jipya.
Sasa Mtume Paulo alikutana na watu ambao walikuwa maarufu sana katika mji wa Korinto. Maarufu kwa nini? Kwa elimu. Na ni watu ambao walijivunia elimu katika kujua sana maandiko, katika kutafsiri Torati yote. Lakini Paulo alipowachunguza akaona kinawafanya wasiamini ni ile kujua kwao sana. Unajua, mara nyingi kujua nao sana inaletaka shida, kwa sababu jinsi unajua sana na unapenda ukwe muyuai sana. Sasa Apolo akawaambia, bapendwa, mwenye kutuwezesha sie katika utumishi wa agano jipya ni Roho, haiko kwa kujua maandiko. Aliwaona ni watu wanajua maandiko, Lakini kugobe kwao aionyeshe uvuvio wa Roho Mtakatifu. Yaani maandiko wanaipeleka kimwili lakini na kuitafsiri hawajui.
Kabisa.
Na wakati sasa wanaitafsiri tena wanaitafsiri kimwili. Ndio Paulo akawaambia aliyetuwezesha sisi kuwa watumishi wa agano jipya, si kwa andiko lakini kwa Roho, kwa sababu andiko linaua lakini Roho anapatiza uzima. Hata na Yesu naye kwa wakati yake aliwaambia, mnatafuta katika maandiko, mnadhani ndani. Yohana
Yohane sura 5 fungu lake la 39.
5, weka sawa.
Inashuhudia inasema hivi: munatafuta katika maandiko,
Ndio anaambia Mafarisayo, nyie nilishaona nyie muko batafiti kabisa munini mu maandiko,
ndio,
munazani
kwa sababu munazania kuwa ndani yao muna uzima wa milele,
munawazia kama juu ya kujua maandiko njo nyie mutapata uzima wa milele juu ya kujua maandiko.
na maandiko haya ndiyo yananishuhudia.
Na ile maandiko munaijua na muko munaisoma, na ile maandiko ndio inanishuhudia, lakini ndio hamuna uvuvio wa Roho. Hakuna Roho kuwapatia ufunuo juu mujue niko nani. Na maandiko yenyewe ndio inanishuhudia, lakini mnaisoma na mnaijua, lakini hamuna ufunuo. Sababu mungilikuwa na ufunuo, mungilijua kama ile maandiko na ndio inafanya nini, na ndio inanishuhudia. Ndio na ile mjadala tulikuwa nayo. Kuona mtu iko nashuhudia maandiko, anatoa maandiko. Ile maandiko iko inashuhudia ule mwenye iko natetea, lakini pia kwa sababu hana inspiration ya Saint-Esprit anabakia mpinzani wa ile andiko, japokuwa ile andiko iko tu nashuhudia ule ule Mungu Yesu Kristo.
Barikiwe sana.
Bwana Yesu aturumie sana. Yaani kwa kujua maandiko haionyeshe kwamba mtu anafikia ukomo wa imani. Hata nikwambie kama kuna mtu katika Biblia ambaye alikuwa mwinjilisti ambaye anaitwa Apolo. Unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 18:24 nasema nini?
18:24 Matendo ya Mitume.
Ubarikiwe mtumishi.
Basi Myuda mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Alexandria,
Ndio. Huyu Apolo alikuwa mzaliwa wa Alexandria kule Asia,
mtu wa elimu.
msomi. Kumbi kusoma kulikuwa tangu zamani. Haleluya. Mtu wa elimu. Naye
Mtu huyu alifundisha njia ya Bwana,
huyu mtu alikuwa anafundisha, ni mwalimu kabisa, akisimama anafundisha njia ya Bwana.
na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikiwaka,
Alikuwa na jazba. Unaya jazba? Nakwambia Yesu, mtu na rukaruka, ile ni jazba. Huko mtu unaweza muona iko haraka haraka mkusema na ajue msingi ya vyenye nasema.
Kabisa.
Ni jazba tu. Naye alikuwa anagobe sana maandiko, alijua sana maandiko.
na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikiwaka,
Roho, hapana Roho Mtakatifu. Roho yake ilikuwa tu nafani, ilikuwa na waka, alikuwa agité. Eh? Amen. Unajua kama mtu angali mwinjilisti wa kwanza injili tunabayuwaka. Nakwambia soma Mathayo, soma Luka, soma Tola. Banakuwa makali sana. Na ukicheza naye tangu anaweza kupiga kama unataka mpiga. Si wote sasa tulianza injili. Tulikuwa vile. Lakini kisha kwenda na komala, Roho anaanza kukupatia experience ya kichungaji, namna unaweza ongea, hapana n'importe comment. Bwana asifiwe sana. Hata wewe unaweza kufikia dimension fulani yenye utaona kumbi haiko hivi njo nilikuwa na. Bwana asifiwe sana.
Roho anaenda anapeleka mtu polepole mpaka kufikisha kukiwango, njo kazi yake. Twende.
Na alianza kusema na kufundisha kwa kweli maneno ya Yesu.
Alikuwa anafundisha sana tena kwa kweli. Haleluya! Maneno ya nani? Maneno ya Yesu, maneno ya Yesu. Naye
Naye alijua ubatizo wa Yohane tu.
iko na ubiri maneno ya Yesu, lakini haiko na ubiri ubatizo wa Yesu.
Amen.
Alikuwa na ubiri ubatizo wa Yohana, lakini iko na ubiri maneno ya nani?
Ya Yesu.
Watu wengi ni vile iko na ubiri Yesu ni mwana wa Mungu, na ule Yesu njo tu Mungu, lakini ile maandiko hana ufunuo wa Roho kumuonesha kama ule Yesu mbele pale ni Mungu. Mumwanzo alikuwa Roho. Katika sura 1:2 Mwanzo,
Mwanzo sura 1 mstari wake wa 2 inashuhudia inasema, na dunia ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa kilindi, na Roho ya Mungu alitulia juu ya uso wa maji.
weka maneno sawa, twende. Ndiyo, ndiyo, amen. Roho ya Mungu nasikia alitulia juu ya uso kumi.
Wa maji.
Hapa Mungu ni roho na anatulia juu ya uso wa nini? Wa maji. Kama frere, ukijua tu kama pale mwanzo Mungu alikuwaka roho, basi hautafanya ubishi na uungu wa Kristo. Kwa nini? Kwa nini? Mathayo 1:18.
Mathayo sura 1 mstari wake wa 18.
Twende.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndiyo,
Maria mama yake alipoposwa na Yosefu, mbele ya kukaribiana,
ndiyo, mbele habayakaribiana Maria na Joseph,
alionekana ana mimba kwa Roho Mtakatifu.
ule roho mwenye alikaa juu ya vilindi vya maji akaangalia ndeza komboa dunia, kumbi kazi ndafanya juu nifanye atterrissage mudunia, niingie ndani ya mwanamke.
Ajiincarne. Amen.
Ule roho akaingia ndani ya mwanamke akajitransforme namna ya binadamu.
Amen.
Ndio unaona mitume wao sababu alikuwa na roho, wanasema na pasipo shaka siri ya utaua ni kubwa, katika Timotheo 3:16.
Na pasipo shaka
Pasipo manake shaka. Na ndio maana sia hatuna ile mafundisho ya kimadhehebu na hatuna mashaka juu ya imani ya mitume. Paulo anasema mutoshe masaka, pasipo mashaka.
siri ya utawa ni kubwa.
Kule mbinguni kuko secret na ile secret iko kubwa.
Mungu alionekana katika mwili,
Kwa mnatia mkichwa yenu na mroho yenu kama Mungu alijiincarne mumwili,
alihesabiwa kuwa na haki katika roho,
mukiroho. Haleluya. Alihesabiwa kama ni Mungu wa haki, sababu Mungu ni haki. Na naye sasa alihesabiwa haki katika roho. Alionekana,
alihesabiwa kuwa na haki katika roho, alionekana na malaika,
mamalaika bo balijua Mungu huyu anazaliwa,
alihubiriwa katika mataifa,
na njo mwenye tuko tunahubiri.
Amen.
aliaminiwa katika ulimwengu.
Frere, ukienda huko nasema muamini Mungu, muamini Mungu, mtapata uzima wa milele. Batu watakuuliza tuamini Mungu gani? Hatuaminishe watu Mungu katika Agano Jipya. Haleluya. Lakini tunaaminisha watu katika Agano Jipya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Lakini ukienda huko nasema muamini Mungu, batakuuliza ni Mungu gani? Njo kenye Musa aliuliza, akauliza. Ni batu benye biko intelligent. Nabo sana bambia Mungu wa baba zenu ananituma.
Usiwasema watanyamaza. 13 Kutoka
Kutoka sura 3 mstari wake wa 13.
13. Komboa muda.
Musa akamwambia Mungu,
Ndio maana Musa alimwambia Mungu,
tazama wakati ninapokuja kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu,
na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu.
nao wataniambia
Usiwazie Mungu bale batu au kuwaumbaka na intelligence. Biko ba intelligence ndio batauliza kesho kwanza. Ndio natuambia Mungu wa baba zenu. Sawa, ananituma kwenu. Usiwazie bataishia pale, batauliza
jina lake nani?
ni Mungu. Mungu haiko jina, Mungu ni cheo. Patilie ndugu mkono, mwambie Mungu haiko jina, Mungu ni cheo. Na kama Mungu angilikuwa jina, Musa hangilimuuliza tena. Bataniuliza jina yake nani? Na kweli balimuuliza.
Nitawaambia nini?
Sasa bataniuliza jina sasa ya ule Mungu. Ndio nawaambia Mungu wenu mumwamini, Mungu wenu mumfuate, Mungu wenu anawapenda. Mungu batauliza ndio, tupatie jina. Anapaswa kuwa Mungu mwenye na identite. Ndawaambia nini?
Nitawaambia nini?
Niambie, niwaambie nini?
Mungu akamwambia Musa,
Mungu akamwambia Musa, ndimi niliye.
ndimi niliye. Akasema, utasema hivi na wana wa Israeli, mimi niko
Akasema utasema hivi na wana wa Israeli, mimi niko, ndio jina
ambaye alinituma kwenu.
ambaye alinituma kwenu. Ule sasa niko, kama unamtafuta mu Biblia, jina yake ni Hava katika Agano la Kale. Kulikosa herufi ya kuongezea, balikia ongezea herufi ndio anaitwa Yehova. Ndiyo maana ukisoma maandiko, wakati Yesu alikuwa anazungumza na Mafarisayo, kama utasoma Yohana sura 8 unasoma 36, 38 utasikia. Twende pale,
Yohane 8:56.
twende,
Baba yenu Abrahamu alifurahi kuona siku yangu.
unaanzia kwa 50, 56, twende.
56. Baba yenu Abrahamu alifurahi kuona siku yangu.
Baba yenu Abrahamu kwanza alifurahi. Yesu liko naongea, alifurahi kuona siku yangu. Niko napenda nikupeleke kwa ile kitabu ya Kutoka yenyewe, bataniuliza jina lake nani, ndio kwenye niko nakupeleka. Tulishaipata Mwagano Jipya, mimi ndiye mimi niko. Sasa tunaenda kwa Agano Jipya, twende, rudia.
Baba yenu Abrahamu alifurahi kuona siku yangu,
Yesu anaambia Mafarisayo, baba yenu Abrahamu alifurahi siku alionaka siku yangu.
akaiona akafurahi.
Kwanza alionaka kafurahi sana,
Halafu Wayuda wakamwambia,
na njo vyenyewe viko mudunia. Bayuda banamwambia
wewe hujafika bado miaka 50 nawe umeona Abrahamu?
ukufe hadi uko naongea hauyaeneza senkanta woko na ukonana na baba yetu Abrahamu wapi? Wapi? Wapi na wapi wewe?
Yesu akawaambia,
Yesu akamwambia sasa,
kweli kweli ninawaambia nyinyi,
kweli moya kweli mbili ninawaambia nyinyi,
mbele Abrahamu hajazaliwa
ule babu yenu Abrahamu hayakuwaka.
mimi niko.
Haleluya. Watauliza, utabaelezea hivi, mimi ndiye mimi niko. Na niko, mimi niko. Njo ule niko mwenyewe. Musa alisema bataniuliza jina yake nani, uambie mimi ndiye, mimi niko. Yani niko njo jina yake. Sasa hapa banasikia anabambia hivi, banamwambia wao yapita hata miaka 50, ukaona Abrahamu wapi? Asema muko bapeti sana.
Mnajua siku baba yenu Abrahamu aliona siku yangu, alifurahi na akacheka sana. Wewe ushafikisha 50 tuone Abrahamu. Ukaonana na Abrahamu wapi na wapi? Anambia sikia, mbele Abrahamu hajazaliwa, mimi niko. Sasa unajua baba kumushitisha bakafanya nini?
Basi wakatoa mawe wamtupie.
Huu ni wakupiga. Hata wewe uliona gisi mtu anazaliwa anakomala kama anakuwa mtu kama wa ma 28, anakuambia mbele Abrahamu hajazaliwa, mu réalité ya kimwili bangimpasha mupige, mais mu réalité ya kiroho bangilielewa. Habakuelewa juu kwanza habakukua, haleluya, inspiré na Saint Esprit. Na ndio maana balikamata majiwe. Lakini Yesu akasema naweza kufia hapa kama sijiponyesha, hapa biko na raison. Akabatoka mwakajiendea. Amen. Ile ni elimu ya kimungu Mungu, mpaka ukuwe na Roho Mtakatifu ndio unaweza jua. Unajua, na ndio maana hata mtu wa science haesikia vile, hawezi. Haleluya. Biblia inasema kujua Yesu ni kuwa na roho ya unabii. Kama hauna roho ya unabii ya profesi, hauwezi jua. Kamata Ufunuo.
Ufunuo 19 fungu lake la 10.
Naam, twende.
Nami wakati nilipomwona
Biblia inasema mule Mpatmosi kulikuwa confusion yenyewe ilionekana mule. Yohana anaona malaika anajitokeza.
nikaanguka mbele ya miguu yake nimwabudu.
Yohana yeye mwakili yake akawazia u malaika Mungu ninaona, hata ni msujudu ni mwabudu.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi,
Simama, simama. Unataka nini? Simama. Usifanye vile.
mimi ni mtumishi mwenzako
Aseme mimi na wewe tuko niveau moya.
na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Na mie niko na témoigner Jésus Christ vile na uko na mtémoigner.
Abudu Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii.
Wa kuabudiwa ni Mungu, sababu ushuhuda ya ile jina, kupata révélation ya ile jina ni pako kuinspiré na Saint Esprit. Malaika alikataa na kuabudiwa, lakini Yesu aliabudiwa. Aliabudiwa. Kuna sababu za kusema sisi Yesu ni Mungu. Sababu gani? Biblia iko kinyume na watu kusujudu kiumbe. Kwa nini? Unapoangalia maandiko utaona mitume walienda Asia kuhubiri Injili, wakina Paulo wakahubiri Injili kabisa, ikakamata ndani ya mioyo ya watu. Biblia inasema nini pale? Nini walifanya? Twende haraka.
Amen. 19
19. Unakamata pale inasema, asema wakapatia Paulo jina ya Merkurio,
14:8 Matendo ya Mitume. Na kule Listra mtu mmoja alikuwa dhaifu wa miguu, kiwete toka tumbo la mama yake, naye hajatembea bado kabisa.
wakapatia Barnaba jina ya Zeu. Ndio, ndio, ndio,
Yeye mwenyewe alisikia Paulo alipokuwa akihubiri, naye alimkazia macho na kuona ya kama na imani ya kuponyeshwa.
leta maneno. Ndio,
Akasema kwa sauti kubwa, simama wima kwa miguu yako.
ndio, simama wima kwa miguu yako.
Akasimama upesi akatembea.
Akasimama upesi akatembea.
Na wakati makutano walipoona ambao aliyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, miungu imetushukia kwa mifano ya watu.
Ndio, wakasema lugha ya Kilikaonia, hawakuwakamata tena wanadamu. Bakasema mtu tu anasema simama na utembee na anatembea. Hawa haliko watu. Frère, hakuna kitu kinaletaka succès mwenjili saa uone uko nafanya kazi Ya Mungu na Mungu anakuakompanye mwa ile kazi na uko naifanya na inaleta matunda. Watu wanakuonaka wa valere sana, na ndo pale kuko vitu viwili pale kuko, kama hausimami pale unaanguka juu kibao inaletaka kiburi. Na ndio maana usikiwa naona unaomba Mungu, nipe kipawa fulani, nipe kipawa prophecy, nipe kipawa miujiza. Unaona Mungu ananyamaza, unasema mbona iko sasa sikia yake tena? Anasikiaka. Me muweye anayo aliinstalle muweye. Kosa anaweza bitia hapo na utayua gérer succès. Batu mingi balipata vipawa bikabavuruga na bakuendelea tena na Mungu, bakakuwa bapagani juu ya vipawa. Tosheka mu dimension yenye Mungu anakutia. Ko dimension Mungu anabebaka mo mutu. Hey, batu banaanza kukuadorer. Ile succès Na shetani sasa kuzimu na anapendaka ile sasa banaanza kukupatia succès vile. Anasa sawa. Mulete na franga. Anaingia mubatu. Na unakuwa maarufu na mwanamke wazuri anaanza hawakumfanya kwa hata bwanangu. Juu mie nakuwa nabeba ile upako. Yeye aliye franga meko na aliye upako. Sasa kama hauna Mungu ndio pale kwenye watu wanapigia masantushe. Kipawa ni kizuri kama Mungu aliyestale ndani yako vitu vya kufanya ile kipawa ife nini? Itulie. Kipawa nabeba mtu mdimension yenyewe, unaweza kuwa mpagani lote na unaua watu mingi, wewe mwenyewe unakufa, kisha na wote wenyewe watakufuata na wanakufa juu yako. Jokula yote baambia bakatale na kipawa kiko mwenye. Twende frère.
Wakaita Barnaba Zeu na Paulo Merkurio,
Bakaita Barnaba Zeu bakaita Paulo Merkurio,
kwa sababu alikuwa msemaji mkubwa,
alikuwa grandiloquent, Akisimama hapa kusema hakuna atakuwa kinyume na yenyewe iko nasema.
na kuhani la Zeu.
Manake kuna mwanaume iko nasema anakuvuruga akili mpaka upeke unasema hata nilisomaka. Biblia inasema alikuwa na ushawishi pasipo mfano katika Asia. Manake yeye usikie tu asema aliingia mu Areopago, mule ndo mlikuwa ba sophiste bote, ba philosophe bote, bote akabayalisha kinywa mate. Twende frère.
Wakaita Paulo Merkurio kwa sababu alikuwa msemaji mkubwa,
Wakampatia jina Merkurio kwa sababu alikuwa msemaji mkubwa.
na kuhani la Zeu aliyekuwa na hekalu lake mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji za maua hata mlango, akataka kutoa zabihu pamoja na makutano.
Twende. Ndio. Akapenda batoe zabihu na waabudu Paulo.
Lakini wakati mitume Barnaba na Paulo waliposikia habari, wakapasua nguo zao.
Ndio. Nasikia hawa alikuwa inspiré na Saint-Esprit. Sasa walisikia banaleta mangombe, maua babatupie na babaabudu. Asenyie amuko batu, nyie muko miungu ya kigeni natufikia, mupewe utukufu na sifa yote. Mnataka tuletea shida juu Mungu Papa anasema utukufu wake hata mupa mwingine. Hiyo kwa nasikia sasa, oh, alipatiaka tu Yesu utukufu. Ya Yesu na ndo Mungu ni yake. Anasema utukufu yangu sitamupa mwingine. Maana yeye ni chef supreme. Kama unaona kata ba pasteur mkanisa na baua ndio yana watu yaka. Batu wanaanza kukuona wewe kuliko kuona Mungu juu ya kipawa anakuwa. Mungu apendake majivuno, Mungu apendake kiburi. Twende frère.
Wakapasua nguo zao, wakakwenda mbio kuingia katika makutano, wakapaza sauti wakisema, wanaume, kwa sababu gani mnafanya maneno haya?
Wakapasula nguo zao, kuwasihi wakisema, banaume, juu ya munaanza fanya vitu vya hivi,
Sisi vile vile tuko watu hali moja kama na nyinyi.
nyie muko mu confusion.
Mungu anatuutilize tu. Frère, ambia watu kweli. Mwenye kona niutilize ni Mungu na mie haiko mie. Pasere wetu nakumbuka Mkombo alituambia hivi, wakati moya Mungu alikuwa anamuutilize, analota ndoto, anamletea tableau. Mungu anaanza muonyesha vyote vilikuwa vinapita mkanisa. Ona mama vile kona loga watu. Ona gisi huyu naye konenda mumbaraga. Ona huyu gisi naye ni mvuguvugu. Ona vyenye kesho kilte itakuwa. Mungu anamuonesha yote. Akifika kwa pastor yake, pastor anamuuliza, "Bwana ndoto, uliona tena sasa?" Mzee, Mungu aliniambia vyote. Mama fulani akikuwa muulize hivi. Fulani akikuwa muulize hivi. Anaongea vyote vyote na kanisa kanza enda bien juu ya kile kipawa. Sasa nikaanza jisikia fier mumie sana. Siku moja ndio ilikuwa siku mbaya kwangu. Pastor ananiita, "Bwana ndoto, leo Mungu akufunulia." Pastor, kama hatufunulia atafunulia tena bwana. Asema busiku akaona presence ya malaike na mtokee na mwambie hivi, we bwana Mkombo, tuko tunakwambia habari zetu, kisha weye unasema kama mie sikufunuliwa. Unaanza tunakosa watu njo tuko na kufunulia wewe, tunabeba yetu. Ase bandu naanza kaomba kile kipawa hivi, tunaanza kanisa kingilisaidia sana, sikipatake tena. Yaani kitu kenye utaelewa, kiburi tu kisa kukuingia, majivuno tu, ukishaona tu mtu anaanza jivuna, kiburi na muingia, juu anaanza yu anaye kaloko. Ha, na anaanza sanje mwen uyue huyu kwenye anaenda. Bandu kumisa badanganya kanema kenye Mungu alinipatia, Mungu akunipatia kelero. Mungu mimi alinimake lero ya kiburi. Ile hivi. Mimi sina ile pepo. Na mwanafunzi hampiti mwalimu wake, lakini kila mtu aliye mtimilifu atakuwa kama mwalimu wake. Kama nilikufundisha hivi na uende vile. Simuliona yule alilipuka hapa. Ndio alienda gisi sikumfundisha akakuwa acha vile utaanguka mubaya, bado watakuchekea na utazimika sawa vile mwau kukuaka na historia yako haitasikilikanaka. Ukianza tu vya kiburi, Biblia inasema Mungu anashindana na wenye kiburi, lakini anawapa wanyenyekevu neema. Usikapime mu maisha yako shetani akuingie, na kitu kinaingizaka mtu mu mambo kama ile, sifa za watu fulani. Mwele kanisa kama hauko hatujisikiake tena bien. Huyo banaanza kukubeba pabaya. Mitume bakakatala, msituletee maprobleme. Twende.
Wanaume, kwa sababu gani mnafanya maneno haya?
Ndio.
Sisi vile vile tuko watu hali moja na nyinyi,
Tuko tu watumishi simple comme il est.
na tunahubiri nyinyi habari njema.
Mungu anatuutilize tu sa batumishi yake. Na Bwana asifiwe sana. Sere, unaona vile unaanza kakua hata pale unaona basere iko mkanisa, iko na kakio kafonde te, huyu anatenda mbali. Basi huyu anaenda na mkanisa haukumbuki hata tena kama mkanisa ndio huko. Unaenda hauko. Sikia nikwambie, unajua maisha ni ya Mungu. Mungu akikono kona unyenyekevu anakupelekaka mbali sana. Ba frère, hata sie tulikuwa na kundi yenye tulikuwa tunatumika na pasteur.
Bote be balikuwa hivi, balikurupukaka bote na habiko mpaka leo, lakini si tuko tu lentement sûrement, lentement sûrement, na siku ziko zinaenda. Nasema hivi, omba kipawa kama utakuwa na roho ya unyenyekevu ya kujua gérer succès. Mara mingi unaomba Bwana nipe kipawa ya sauti, kipawa ya ndoto, kipawa ya maono. Mungu anakuchunguza, anaona huyu nikimupa tu kya kwangu ninamharibisha, namharibisha, napoteza. Ndio maana usione Mungu yuko nafanya ma réserve, ndio angali atakupa. Mei maombi uko naomba ikuregeze kwanza, ukwe bui bui bui, njoo akupe. Naona mtu mmoja yuko na kazehebu hapa kabatu 50 50 vimba vimba juu ni kafupi, ni kafupi, kwa anapenda kaalishe barabara na ba mama mtandike likwembe liko natandika napita. Nikasema huyu hana siku. Banamfanyia vile mara pili. Nikasikia aseme kuko mwombaji mmoja alienda pale akachimbula bulozi pale kwake. Sikse kaishia. Attention, attention batoto ya Mungu, juu ya vitu ya kiburi na majivuno. Usipime. Mungu atawapa vipawa. Mungu atawapatia karama za ajabu. Mungu atawafanya nyie kuwa mo baapotre kababi kushinda hata Jacques. Lakini kama hamuone bien kule mbele kwenye mnaenda, na njo kwenye historia yenu inaenda ishi. Kesho utaanza sema Pastor Jacques anajua nini? Anajua nini? Mimi naona puisque niliona mtoto unamfundisha hapa imani. Anaanza sema hivi. Na vingine ananiuliza, mtoto unazala unamwambia tito ti tata tape tete teti toto tate. Kesho anakotea meno anakwambia hauyue kitu. Mie ninajua puisque wewe.
Ndio kweli.
Kiburi na kuingia majivuno. Me aba baliyua secret kama utukufu abapashe igusa utukufu mwenye utukufu wake ni nani? Ni Mungu peke yake. Yesu, kwa nini Yesu ni Mungu? Yesu ni Mungu kwa sababu yeye ndio anastahili kuabudiwa, yeye ndio anastahili sifa, yeye ndio anastahili heshima. Papa, hata tuko mkanisa kolonaka pastor Jacques anacheza hivi, anacheza hivi, basi huu baba ajiheshimi yake, siwezi jiheshimia kwa huu baba. Kwako wewe, kwa ile akili ya ujinga ndio unawaza sijiheshimi yake mwele lugha. Mimi kujua grandeur yake na yua siko hata imbu mbele yake. No, no, nafanya hivi, nafanya hivi, afurahi tu, acheke tu. Ukiona watumishi wanafanya hivi, wanafanya hivi, wewe uko makarisma yako, wewe hauyue Mungu. Fere hauyue. Siku utayua Mungu utamusifu. Siku utayua Mungu utapiga magoti. Haleluya. Yesu ni Mungu sababu aliabudiwa. Kamata Matthieu chapitre 28:9.
Mathayo 28 mstari wake wa 9.
Twende.
Na wakati walipokwenda kuambia wanafunzi wake, tazama Yesu alikutana nao akisema, salamu.
Ndio. Yesu alikutana nao akisema salamu.
Wakamkaribia, wakamshika kwa miguu, wakamwabudu.
Wakamkaribia, wakamshika kwa miguu, wakaanguka. Wakafanya nini? Wakafanya nini?
Wakamwabudu.
Lakini Lakini wengine waliona shaka.
10. Kisha Yesu akawaambia, msiogope.
Pale kuko andiko, lakini wengine waliona shaka.
16. Lakini wale wanafunzi 11 wakakwenda Galilaya mpaka mlima ambao aliwaagiza Yesu.
Ndio. Ubarikiwe.
Na wakati walipomwona wakamwabudu, lakini wengine waliona shaka.
Wakamwabudu. Tunasikia kuko makundi mawili. Wamoja wanaabudu, wanasujudu. Wengine wanasema si wa kuabudiwa tu ni Mungu. Hata tusikie fanya makufuru hapa. Oro na yeye ndio yeye. Na hakuwashutumu tu, ni ignorance kufuatana na enseignement yenye litanguliaka. Hata ule frère nisema hivi, haiko adui yetu. Haiko adui yetu. Ni ignorance juu ya mafundisho. Unaona kama uko na elimu juu ya Mungu sana, ukikutana mtu mwenye iko na akili yenyewe haiyafikia Mungu vizuri, usimfanye adui. Juu ukimfanya adui hatafikiaka kwa hatua ya kujua Mungu. Lakini a partir yako kama unamkamata tu rafiki kwa ile ignorance yenye iko amo na kumuelekeza na kumuonyesha, siku moja atafikia kwa hatua naye ya kukomprendre. Niona frère mwana anasema papa, mie nilikuwa antichrist kupinga baptême ya au nom de Jésus Christ. Nikisikia tu mtu anafundisha juu ya baptême ya Jésus Christ, ninaanza sirika, ninaanza vita naye. Aseme nikakuwa lala usingizi. Mungu akakaniambia, nini unakuwa kama? Si mie tu na njoo Mungu. Si mie njoo Yesu nilikufia kumsalaba. Ona. Kesho uende bakubatize asubuhi. Njoo kuitika. Frère, mie niko hapa, niko na experience mwa ya nguvu. Kuko batu niliwahi fanya hapa baze ya kanisa na si ababatiza. Mubaraza baze ya kanisa wakaza na base mtu tu anatoka ku SSC. Ai ndio unamfanya na waambia ile haiko kazi yenu. Mie Mungu aliniita nikusanye, haiko nisambaze. Nenda nafundisha pole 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 pole, ofia mezi bote bataingia mu baptême ya au nom de Jésus Christ. Leo bote abikomo. Leo bote ababatizwe. Frère, nilianza kwa kibonge basere wengine mameshe huko, wengine huko. Wengine biko na vala siua me leo. Angalia gisi ni bachikenzire, angalia vile wanatia vitambaa. Usiende na injili mwa akili yake. Aliyetuwezesha sisi kuwa watumishi wa agano jipya si kwa andiko lakini kwa Roho. Sababu andiko linaua lakini Roho anapatiza uzima. Andiko linafaa kama ukiwa inspiré na Saint Esprit. Ndio inaingia kama mtu ina ronger intelligence yake na ronger cœur yake na mkosesha amani. Na nifanya il faut na mimi tu nigeuke kupitia force ya Saint Esprit. Mais wewe sasa vous devez faire ça. Wewe hauna ile nguvu. Nguvu ni za Mungu. Mungu ndiye na uwezo wa kugeuza watu. Mungu ndiye na uwezo ya kubadilisha mtu kumfanya tofauti na jinsi alikuwaka mbele. Lakini tuoneshe watu ukweli. Ndani ya ile ukweli muko uwezo. Paulo anasema sioni haya kuhubiri habari njema ya Kristo, maana ni uwezo hata wokovu kwa Muyuda na kwa Muyunani vile vile. Haleluya!
Amen.
Patia ndugu mkono, mwambie katika huduma ya Injili tusitumie nguvu zetu, lakini uwezo wa Mungu utafanya kazi kwa kubadilisha watu wa Mungu. Na neno libaki kwenu na kwangu. Amen.
Amen.
Msingi wa mitume wanifundishe, Roho wako aniimarishe, nisimame imara katika Injili. Fanya mapenzi yako, kuwa na bidii za ibada, kuwa na bidii ya kufunga chakula, kuwa na bidii ya kuomba, kujua kuhubiri, kujua kutafsiri ndoto na maono. Roho Mtakatifu nisaidie. Wewe ndio uliongoza mitume na sisi utuongoze Bwana. Amen.